Kwa ahlul Qur'an baada ya faradhi wakimbilia katika kufuata mustahabbat, washindana katika mustahabbat, jambo ambalo leo wengi katika watu tumekuwa tuuliza ili tujue kuwa hili jambo ni mustahab kwa ajili ya kuliwacha, si kwa ajili ya kulifanya. Imefikia hali badala ya mtu kuuliza kwa ajili ya kufuata, auliza kwa ajili ya kuacha, na hawa wako wengi sana. Bimaana kisha swali swala yake ya faradhi hataki kuongeza swala za sunna, pamoja na kuwa si wajibu, lakini kuna mambo mangapi ambao wajikosesha Muislamu. Na kama wanavyotaja baadhi ya wanaovyuoni kuwa kuna uwezekano wa mtu kuadhibiwa kwa kuacha mustahabbat. Kivipi? Na hili niliwahi kuwaeleza kama mkumbuka vizuri. Sisi tufahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama nini? Ni sala. Ikiwa ile sala ina upungufu ya faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, undhuru hal li'abdi min an-nawafil, tizameni mja wangu anao swala za sunna, mujalize katika yale mapungufu yaliyoko katika faradhi. Sasa hebu chukulia wewe hizi faradhi tunazoziswali sisi, nani ambaye aweza kujimakini kuwa mwanzo zile swala zimetimia, hazina upungufu wote, kabla ya kusema zimekubaliwa au la? Kukubaliwa au kutokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala jambo lingine. Kuna hili jambo la kuwa swala zetu za faradhi tunazoziswali sisi, je, zimetimia? Yani ni 100 kwa 100? Haiwezekani. Na ndiyo maana tumewekewa sunna baada ya kuswali kuleta nini? Istighfar. Tuseme astaghfirullah, astaghfir, kwa sababu hatuwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haki ya vile anavyostahili kuabudiwa. Tuomba maghfira kwa Allah atusamee kwa yale yaliyojiri katika ibada yetu kama ile. Sasa tuseme kwa mfano hana swala za sunna kabisa huyu mtu. Malaika waambiwa tizameni, je, ana ibada za nafila huyo, ongezeni juu yake. Tuseme kusema la, hana. Akiadhibiwa amedhulumiwa. Hata tuseme kuadhibiwa kwa kadri ya yale ule upungufu uliokuwa nao katika ibada yako ya swala. Muona ni jambo sahali. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akaadhibiwa kwa kuacha hizi ibada watu wanazosema kwa hii ni mustahab, ni sunna tu. Thauban radhiyallahu anhu alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama akamwambia, niombe kitu chochote ambacho naweza kufanyia nikufanyie. Niombe kile ambacho nataka nikufanyie nitakufanyia. Ni kile ambacho naweza. Qala as'aluka murafaqataka fil janna. Mimi naomba niwe pamoja na wewe peponi. Kwa kuwa hilo jambo haliko katika mikono ya Mtume sallam. Akamwambia awa ghaira dhalika ya Thauban, hebu omba jingine ya Thauban, hilo achana nalo. Daraja ya Mtume sallam ndogo, uwe pamoja na Mtume sallam peponi, tafuta lingine. Thauban amwambia sina lingine, nataka hilo hilo, niombee Allah nijalie niwe na wewe peponi. Mtume sallam akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi itabidi mimi nitakuombea dua, lakini unisaidie kwa kukithirisha kusujudu. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja, hautamsujudia Allah sajda moja isipokuwa Allah atakunyanyua daraja, yani daraja fil janna. Kwa kila sajda unaosujudu Muislamu, Allah atakunyanyua kwa sajda kama ile daraja moja ya peponi.
Mtume sallallahu alayhi hakumtajia kitu kingine, amemtajia ibada ya sala yako, kithirisha, bimaana ongeza nawafil nyingi, pamoja na kuwa atakuombea dua, lakini na wewe pia ili ile dua iwe itakuwa ni sawa kabisa, ni uongeze na nini, na ibada. Sababu kuna dua fulani ukiomba lazima pia ufanye na nini, na amali. Kwa mfano, huwezi kuomba mtoto wewe kisha hujaoa. Mwanzo ni uoe, ili ile dua yako unaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah ta'ala, ikiwa yataitakabalia utapata mtoto kwa namna hii. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Thauban maneno kama haya. Kwa wewe fikiria tu, kila sajida unaosujudu Allah akunyanyua daraja. Lau kama tutazingatia hili, tutajipinda katika kumsujudia sana Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha nawafil alibadat.